Sasa dada zetu wanaoweka nadhiri mmoja mmoja watamwelekea mhudumu mkuu na kuweka nadhiri za daima kama ishara ya majitoleo yao kwa Mungu na kwa kanisa, kwa manufaa ya wokovu wa watu kwa njia ya utume wao katika kanisa. Nadhiri zao zitapokelewa na mhudumu mkuu wa shirika kwa mamlaka aliyopewa na kwa jina la kanisa, na pamoja naye dada wadogo wawili kutoka halmashauri ya shirika watashuhudia majitoleo yao.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi dada Maria Regina Lameck Masanja, kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana Mtakatifu, kwa moyo wangu wote nataka kuyatoa maisha yangu yote kwako, mikononi mwako mhudumu mkuu, mbele yako Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, mbele ya masista wenzangu na waumini wote waliopo hapa, namwahidia Mungu Mwenyezi kuishi maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa maisha yangu yote, kufuatana na kanuni na katiba ya dada wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namuomba Bikira Maria mama wa Mungu, Baba yetu Mtakatifu Fransisko wa Asizi na watakatifu wote, mnisaidie niwe mwaminifu katika maisha haya. Amina.
Mimi dada Maria Mariana Jason Ndianimanya, kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa moyo wangu wote nataka kuyatoa maisha yangu yote kwako. Mikononi mwako mhudumu mkuu, mbele yako Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, mbele ya masista wenzangu na waamini wote waliopo hapa, namwahidia Mungu Mwenyezi kuishi maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa maisha yangu yote, kufuatana na kanuni na katiba ya dada wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namuomba Bikira Maria mama wa Mungu, Baba yetu Mtakatifu Fransisko wa Asizi na watakatifu wote, mnisaidie niwe mwaminifu katika maisha haya. Amina.
Dada zetu watapiga magoti na Baba Askofu Mkuu atasali sala ya kuwaweka wakfu.
E Bwana Mungu muumba wa ulimwengu na Baba wa wanadamu wote, tunakushukuru na kukutukuza kwa kuwachagua kutoka shina la Ibrahimu na kuweka wakfu kwa utukufu wa jina lako. Katika safari yao jangwani, uliwatuliza kwa neno lako na kuwalinda kwa nguvu ya mkono wako. Walikuwa maskini na walikudharau. Hata hivyo uliweka kwao agano la upendo. Walipokataa mapenzi yako, uliwarudisha kwenye njia ya kweli kwa upendo mkuu. Walipokutafuta, uliwakumbatia kwa upendo wa kibaba na ukawaongoza katika nchi ya ahadi wakiwa watu huru. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutuita katika mwanga wa ukweli wako katika Kristo Yesu Bwana wetu, mwanao na ndugu yetu. Mzao wa Bikira Maria aliwakomboa watu kutoka dhambi kwa kifo chake msalabani, na kwa kufufuka tena aliwaonyesha utukufu ule watakaourithi siku moja. Alipokaa mahali pa kuume kwako, alimtuma Roho wako Mtakatifu kuwaita wafuasi wasiohesabika kukufuata kwenye ukombozi wa wanadamu wote. Siku ya leo nyumba yako daima yaimba tena kwa furaha, kwa sababu dada zetu ambao kwa unyenyekevu wa wito wao wanajitoa kwako ili kutangaza Injili kwa watu wako wote kwa nyenzo za haraka na nguvu. Bwana, mtume Roho wako Mtakatifu juu ya watakatifu watumishi wako hawa waliowapenda kuacha kila kitu kwa ajili yako na kwa ajili ya Injili. Baba Mtakatifu, tunaomba maisha yao yaoneshe uso wa Kristo mwanao na athibitishe uwepo unaoonekana katika kanisa. Kwa msaada wako tunaomba waishi kwa uhuru wa Roho Mtakatifu, wakiachukua wenyewe mahitaji ya ndugu zao na kueneza Injili kwa moyo ule wa Baba Mtakatifu Francisco wa ushupavu na furaha. Tunaomba wajalie waweze kuona mkono wa ukarimu wa Mungu katika matukio ya wanadamu kupitia kipaji cha maisha yao. Tunaomba waharakishe ujio wa ufalme wa Mungu katika wakati huu wa kungoja kabla ya kuungana na watakatifu wako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa mhudumu mkuu atawapokea dada zetu kama wanashirika kamili na Baba Askofu Mkuu atawathibitisha.
Dada wapendwa, tunafurahi kuwapokea katika shirika letu la dada wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Kwa nadhiri hizi za maisha mnakuwa wanashirika kamili.
Dada wapendwa, nawaalika mtimize kwa uaminifu utume ambao kanisa linawakabidhi na muufanye kwa jina la Kristo Bwana wetu.